Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu mazingira yetu. Tunavyozungumzia kuhusu dhana ama maana halisi ya mazingira, ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka, kwamba mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile miti, wanyama na kadhalika. Vile vile tuambia kwamba mazingira yameundwa na vitu mbalimbali vya asili na vya kutengenezwa na binadamu, kwamba mazingira yanayotuzunguka yameweza kuundwa na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na vitu vya asili pamoja na vitu vya kuundwa na binadamu. Tukianza na vitu vya asili ambavyo ni vitu vya asili ni pamoja na misitu, milima, maziwa, mabonde, mito pamoja na bahari. Hivyo ni baadhi ya vitu vya asili ambavyo havijaundwa na binadamu. Kama tunavyojua kwamba milima, mabonde ni sehemu ya vitu ambavyo havijaundwa na binadamu. Vile vile kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetuzunguka katika mazingira yetu na vimeweza kuundwa na binadamu. Vitu hivyo ni pamoja na majengo, viwanda, barabara pamoja na mazingira. Vitu hivyo ni pamoja na majengo, barabara pamoja na viwanda. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimetengenezwa ama vimeundwa na binadamu na vinatuzunguka katika mazingira yetu ya kila siku. Baada ya kuangalia dhana ya mazingira ama maana halisi ya mazingira, vile vile tumeweza kuangalia vitu ambavyo vinatuzunguka vya asili pamoja na vitu ambavyo vimetengenezwa na binadamu. Vile vile tuangalie kuhusu mazingira ya kijijini pamoja na mazingira ya mjini, jinsi ambavyo yanaweza kutofautiana. Wanatuambia kwamba mazingira ya kijijini na mjini ni tofauti tofauti, ni juu ya huduma, miundombinu, shughuli za kiuchumi na huduma za kijamii, kwamba mazingira ya mjini pamoja na mazingira ya vijijini hutofautiana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama vile miundombinu, huduma za kijamii, mazingira na kadhalika. Tukianza kwa kuangalia mazingira ya kwanza ambayo ni mazingira ya kijijini, wanasema sifa ya kwanza ya mazingira ya kijijini, kwanza nyumba nyingi zilizoezekwa kwa nyasi. Kumbe katika mazingira mengi ya kijijini, sifa za nyumba zile za kule zimeweza kuezekwa kwa nyasi tofauti na nyumba za mjini. Vile vile wanasema kwamba barabara nyingi za vijijini hazina lami na zina vumbi. Pia barabara nyingi za vijijini hazijatengenezwa kwa ubora wa lami, bali barabara zile ni za vumbi. Pia wanasema sehemu kubwa ya ardhi hutumiwa hasa kwa makazi na kilimo. Vile vile kama tunavyoweza kujua kwamba katika shughuli nyingi ambazo zinafanyika kijijini ni pamoja na kilimo. Hivyo basi sehemu nyingi ama za ardhi kwa maeneo ya vijijini hutumika kama makazi, vile vile hutumika katika kilimo. Hizo ni baadhi ya mifano inayoelezea uhalisia wa mazingira ya kijijini. Tuelekee upande wa pili kwa kuangalia uhalisia wa mazingira ya mjini. Wanasema kwamba nyumba zilizo mjini ni za kisasa na zimeezekwa kwa mabati, kwamba nyumba zilizotengenezwa mjini ni nyumba za kisasa na ambazo zimeweza kuezekwa kwa mabati. Pia wanatuambia kwamba barabara nyingi katika maeneo ya mjini zimewekwa lami. Pia barabara nyingi katika maeneo ya mjini zimeweza kuwekewa lami. Kwa mfano, hata kwa baadhi ya wakazi ambao wanakaa mjini, mmeweza kushuhudia na kuona nyewe wenyewe kwamba asilimia kubwa ya barabara zilizoko mjini ni barabara za lami. Lakini kwa kijijini, tukitoka mjini na kwenda kusalimia ndugu zetu na familia zetu zingine ama katika koo zetu, tumeweza kuona kwamba wale wanaoishi mazingira ya kijijini barabara zao nyingi hazina lami. Pia wanasema kwamba ardhi pia hutumiwa kwa makazi na shughuli za biashara kama viwanda na shughuli zingine. Vile vile wanatuambia kwamba ardhi nyingi katika maeneo ya kijijini huweza kutumiwa kwa makazi na shughuli mbalimbali za biashara tofauti na maeneo ya kijijini. Vile vile wanatuambia kuna shughuli nyingi za kiuchumi katika maeneo ya mjini. Pia huduma za afya katika maeneo ya mjini ni bora, na huduma hizo zinapatikana kama vile huduma za afya, umeme, usambazaji wa maji pamoja na elimu.
Baada ya kuangalia utofauti kati ya maisha ya mjini pamoja na maisha ya kijijini, pamoja na vitu ambavyo vinapatikana katika maisha ya mjini pamoja na maisha ya kijijini, tuangalie kuhusu uharibifu wa mazingira kwa kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na binadamu ambazo zinaweza zikasababisha uharibifu wa mazingira. Mfano wa shughuli hizo ni pamoja, ya kwanza ni shughuli ya uchomaji wa mkaa, hasa katika maeneo ya vijijini, kwamba wanachoma mkaa kwa lengo la kuuza na kuweza kupata fedha ambazo zitawasaidia katika maisha yao. Vile vile shughuli nyingine inayoharibu mazingira ni kukata miti, kwamba watu wanakata miti lakini hawapandi miti. Kama tunavyojua kwamba miti hutusaidia kupata hewa ya oksijeni, vile vile miti hutusaidia kupata mvua, lakini tunavyokata miti tunaweza kuharibu mazingira. Ingine wanasema ni ujenzi holela na uchimbaji wa mchanga. Ujenzi holela tukimaanisha katika maeneo mengi ya mjini watu wamejenga nyumba zao zikiwa karibu karibu sana. Vile vile kuhusu uchimbaji wa mchanga ambao unaweza ukasababisha mmomonyoko wa udongo. Hiyo ni moja ya athari kubwa kabisa ya uharibifu wa mazingira ama shughuli ambazo zinaweza zikafanya kuharibu mazingira. Shughuli nyingine ni utupaji wa taka ovyo, kwani tunavyokuwa tunatupa taka ovyo tunaweza tukasababisha uharibifu wa mazingira. Vile vile anatuambia kwamba shughuli hizi zisiposimamiwa vizuri zinaweza kudhuru mazingira. Mfano akatolea taka za viwandani zisizodhibitiwa zinaweza kuchafua maji katika maziwa, mito pamoja na bahari. Kumbe takataka zote zinazotoka viwandani zikiwemo kemikali na kadhalika zisipodhibitiwa kwa haraka zinaweza zikasababisha madhara kwa kuchafua maji katika maziwa, mito pamoja na bahari. Vile vile moshi kutokana na magari, treni pamoja na viwanda unaweza ukasababisha uchafuzi wa hewa. Vile vile anatuambia mazoea ya kutupa taka ovyo, kukata miti, kulima katika maeneo yenye visima na utupaji wa viuatilifu visivyofaa huchangia uharibifu wa mazingira. Je, ni nini athari za uharibifu wa mazingira? Athari ya kwanza wanatuambia kupoteza wanyamapori na viumbe hai, kwamba tunapokata miti tunavyojua kwamba ni makazi ya viumbe hai. Hivyo basi tunavyokuwa tunakata miti inaweza kupoteza ama kupelekea kupoteza kwa wanyamapori. Vile vile kupoteza misitu ambayo ni muhimu katika uundaji wa mvua na utoaji wa hewa safi. Pia tunapokuwa tunakata miti inaweza ikasababisha uchafuzi wa hewa pamoja na uondoaji wa mvua. Vile vile ni ongezeko la joto duniani kwa sababu tunakosa hewa. Vile vile mabadiliko ya tabia ya nchi kama vile ukame pamoja na mafuriko. Vile vile mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu, malaria pamoja na dengue vinavyosababishwa na utupaji wa taka ovyo. Tuangalie kipengele kingine kinachohusu utunzaji wa mazingira. Ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya utunzaji wa mazingira ama tunawezaje kutunza mazingira yetu? Wanasema kwamba utunzaji wa mazingira ni kitendo cha kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira. Kumbe kutunza mazingira ni kitendo cha kulinda, kuhifadhi na kutunza mazingira. Vile vile inahakikisha kuishi kwa viumbe hai ikiwa ni sifa mojawapo ya utunzaji wa mazingira. Pia kingine wanasema utunzaji wa mazingira ni pamoja na kupanda miti, usafi wa jumla wa mazingira pamoja na kusafisha mifereji ya maji taka. Hizo ni baadhi ya njia za kuweza kutunza mazingira. Vile vile kitu kingine wanatuambia kwamba ni kuweka sheria ndogo ambazo zitatumiwa kutekeleza shughuli ya uhifadhi wa mazingira. Baada ya kuangalia njia ama namna ambavyo tunaweza kuhifadhi mazingira, tuangalie faida ambazo tunaweza kuzipata kupitia kuhifadhi mazingira. Faida ya kwanza wanasema kwamba husaidia kuwa na makazi yanayovutia kwa viumbe hai, kwa mfano wanyamapori katika mbuga za wanyama. Kwamba tunapokuwa tunatunza mazingira inaweza ikatusaidia sisi wenyewe kuwa na mazingira ya kuvutia kwa viumbe hai, hasa kwa wanyamapori. Vile vile mazingira mazuri hutoa hewa safi. Pia mazingira yakiwa safi na yakifanyia usafi huweza kutoa hewa safi. Vile vile anatuambia mazingira safi huwa na maji ya kutosha kwa sababu ya upandaji mzuri wa miti. Pia nyingine, mazingira yaliyohifadhiwa vizuri hutoa chakula.
Kwa wanadamu, wanyama pamoja na viumbe wengine. Pia tunavyokuwa tunahifadhi pamoja na kutunza mazingira, tunaweza tukasababisha ama tukawapelekea viumbe wengine kuweza kuwa na vyakula vya kutosha. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi lililo na maswali kadhaa. Wanatuambia kwamba taja faida zingine za uhifadhi wa mazingira ambazo hazitatajwa katika maandishi uliyoyasoma hapo juu. Katika swali hili utatakiwa kutaja faida za uhifadhi wa mazingira ambazo hatujazitaja wakati tunataja na ni faida ambazo tumeweza kuzisoma. Swali la pili linaeleza kwamba andika sentensi tano kuelezea faida za uhifadhi wa mazingira. Je, taja na kuelezea sentensi tano kuhusu faida za utunzaji wa mazingira katika barabara yako au kijiji. Katika swali hili utatakiwa kueleza faida ama kutunga sentensi tano zitakazokuwa zinaelezea faida za uhifadhi wa mazingira katika barabara yako pamoja na kijiji. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.